Sisi wanaume kaka, inabidi uwe na roho ngumu kuvumilia. KUKAA na mwanamke mmoja inatakiwa sacrifice, ni ngumu. Mi si mkweli, mi sio muongo. Umekuja kwa msema kweli hapa. Kama unataka uongo nenda huko, mi sio muongo. Ni ngumu kuishi na mwanamke mmoja, ni ngumu, ni ngumu kaka, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kaka, kuwa na mwanamke mmoja ni ngumu. Yaani inabidi sacrifice, ni sacrifice, ni kujitoa muhanga. Baba yangu Ibrahimu kachemka, mi nani? Ni ngumu. Unacheka? Ni baba wa imani yule Ibrahimu, baba wa imani. Maanake mimi ndamzidi Ibrahimu imani. Kwa hiyo wakati mwingine kaka, unakutana na mashine unaiangalia, unaambia kwa jina la Yesu, unageuka hivi na kuambia angalia ya mwisho, ambia aya. Ni ngumu. Ni ile hali ya kukaza tu, yani bila kukaza utoboi kaka. Inabidi ukaze kwamba namheshimu huyu mwanamke, najiheshimu mwenyewe, namheshimu na nani? Na Mungu. Lakini kaka, sio rahisi kama unavyofikiria. Ndio maana ukiona message ya mme wako usikimbilie tu na hivi. Sikiliza, maandiko yanasema wazi kabisa, wanaume wana tamaa. Kwa Mungu anatakiwa atusaidie kupambana na nini? Na hiyo tamaa. Bila Mungu hatutoboi. Utoboi kaka. Wewe si bado una hela uelewi. Koje upate hela kaka, utembee tembee ukutane na vitu huko. Unamwangalia mtu sasa, huyu kaumbwa, kashushwa au inakuwaje? Alafu unamfikiria na bimdashi ompa. Sema amina.
Amen.
Ndio maana ni muhimu sana mke wako kufanyaje? Kumtreat. Treat vizuri. Kwa sababu ukimweka tu rafu, utaanza kumuona hafai. Wakati siku unayemuona ya kwanza hakuwa rafu. Mungu atusaidie tuwe waaminifu.
Amen.
Nasema Mungu, Roho Mtakatifu.